Ya South Mugirango, ikiwemo ya kule Borabu Chache, ikiweko ya Borabu Bomachoge Borabu, kwa sababu tunataka vijana wa hapa Kisii wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Hapa hapa Kisii watu walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 30,000, lakini leo tumefikisha watu 145,000 ambao tumewawekea stima. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyaribari Masaba na watu wa Kisii, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Lakini mimi nataka niwaulize, si mnajua awamu ya serikali ya Jubilee inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Mnajua tuko na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari? Nyaribari Masaba, mko na habari? Mimi nauliza nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati? Ati munasemaje? Ati mumesema hatupangwingwi? Ati mumesemaje? Ati Nyaribari Masaba mmesemaje? Na Kisii mumesemaje? Allah, yani mko chonjo kiasi hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize jameni, jameni, wacha niwaulize. Ati kuna watu wachache wanaketi chini Nairobi kwa maofisi na kwa mahoteli, ati wanataka kutupangia ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyaribari hapa, watu wa Ibacho, kuna watu mlituma Nairobi ati waende waketi kwa hoteli ati watupangie nani atakuwa rais wa Kenya? Mlitumana? Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtasema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Na mwaka huu mko tayari? Sasa mi nataka niwaulize, yani unajua hii Kenya lazima tuisahihishe. Yani watu wachache kwa kiburi na madharau, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanataka kuketi chini kwa hoteli, ati watupangie nani atakuwa rais wa Kenya. Sio ni madharau ya mwisho? Na unajua tusipokomesha hii watu, tuwaonyeshe ya kwamba wananchi ndio kuamua, mwisho watakuja kwetu watuambie ati tuwapatie mabibi zetu watuzalie watoto. Ah, bana. Hapana, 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 hapana. Hiyo watu bwana wakome kiburi na madharau. Kenya sio ya watu wachache. Kenya ni ya Wakenya milioni 48. Ama namna gani watu wa Ibacho? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio sisi tumekuja hapa leo, na nashukuru mjumbe wenu Mheshimiwa Machogu, sawa sawa, kwa kukubali tuungane sisi wote katika chama cha UDA na katika mpango wa Kenya Kwanza. Tunaelewana? Mumempatia ruhusa huyu mjumbe wenu aungane na meli yetu, aungane na Musalia Mudavadi, aungane na Moses Wetangula, aungane na Hasla, aungane na jeshi hii ya Kisii. Tuungane pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mkiona Musalia hapa, muone Wetangula hapa, muone Hasla hapa, mjue chama ya UDA, ya Ford Kenya, ya ANC tumeungana katika mpango wa Kenya Kwanza, ndio tuondoe kisirani ya ukabila na tujenge Kenya ambayo ni ya usawa, ambayo inafaa Wakenya wote.
Jameni, mtakubalia sisi tuungane? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? UDA na ANC na Ford Kenya, mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane. Mimi nawauliza, tumekubali kuungana na hatujaungana ndio Musalia apate ama Ruto apate ama Weta apate. Tumeungana kwa sababu kuna watu wanataka kuteka nyara nchi yetu, ati wao watu wachache watakuwa wanatuamulia nani viongozi wa Kenya. Hawa watu wachache ndio wameteka nyara uchumi ya Kenya. Wakati tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingezalisha nafasi za kazi kwa vijana, ingezalisha mambo ya kilimo, tungetengeneza mambo ya matibabu. Hawa watu wachache wakaungana wakasambaratisha Big Four, ndio vijana waendelee kukosa kazi, umaskini uendelee taifa letu la Kenya, ati ndio wao waendelee kutuamulia na kututawala. Lakini tunawaambia mwaka huu mutajua hamujui. Tunaelewana? Tunawaambia mwaka huu watajua wafanye nini? Watajua, watajua, watajua. Kwa sababu tunasema hivi, ajenda yetu watu wa Ibacho, mkiona Musalia amesimama hapa, mkiona Weta, mkiona hawa viongozi wote, tumekubaliana mambo manne. Tumekubaliana ajenda yetu namba 1, tunaweka mwaka huu bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Priority yetu number 1. Mimi nauliza ndugu zangu watu wa Kisii, mimi nawauliza hapa, wengi wetu si ni wazazi? Si sisi wengi hapa ni wazazi? Si watoto hawa vijana hawa ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma na degree, si ni kweli? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza jameni, kwa mambo ya ulevi na madawa na uhalifu. Ndio tunasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kabla hawa watu hawajaletea ukora na kabla mambo hiyo mingi ya rege haijaanza, tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza kabla hatujapanga mambo ingine. Mimi nawauliza watu wa Ibacho, sawa sawa, mimi nawauliza nikisimama hapa, yaani kuna watu wanataka kutuambia ati priority ya Kenya ni kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais, kuongeza vyeo ya viongozi, ati kuanzisha rege tena. Jameni, watu wa hapa Ibacho, mimi nawauliza, priority yetu ni mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi? Si priority number 1 yetu ni hawa vijana kwanza wapate ajira? Ndio mimi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, vile Musalia anasema uchumi bora, pesa mfukoni, vile Weta anasema haki na usawa, vile Hasla anasema tuanzie uchumi chini, twende wapi? Bottom, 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 bottom. Mnasema tuanze na uchumi? Hebu nione wale wanasema tunaanza na uchumi, na uchumi, na uchumi. Tuko pamoja? Na tunasema hivi, hapo tunaanza na ajira ya vijana wetu. Ajenda yetu namba 2, tunawaambia tunapanga ili yale tunasema. Tunasema kazi ni nini? Si tunasema kazi ni kazi? Nataka niwaambie watu wa Ibacho, kwa sababu tunasema kazi ni kazi, tunawaambia mwaka huu wale wote ambao wanafanya biashara wajue ya kwamba hiyo biashara yako kidogo ni jukumu letu kama serikali kukusaidia tupange hiyo biashara yako ndogo, kesho iwe biashara kubwa. Hawa wafanyabiashara wengi 80%, 80% Ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Na hawa wafanyabiashara wengi wa chini hawana mahali ya kukopa pesa. Wakitaka kwenda kwa benki hawajulikani, wakifika kwa benki hawana security. Sasa mahali wanakopa pesa ni kwa Fuliza na kwa Shylock. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Ibacho, ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo hawa wananchi wengi Kenya mzima, wananchi milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza na madeni ya Mashylock. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiuliza hapa Ibacho kwa hii mkutano, wale watu wako wamewekwa blacklist kwa CRB, wekeni mkono juu nione wale watu wako kwa CRB. Sasa unaona hii dunia yote hii, hawa wananchi wote hawa wameingia kwa CRB tayari kwa sababu ya madeni. Mimi nataka niwatangazie tukiwa hapa Ibacho, mwaka huu hata kama hujulikani kwa bank, mwaka huu utajulikana na serikali ya Kenya. Tunasema kama kundi la Kenya Kwanza, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mama mboga atakuwa na mahali ya kukopa pesa, mtu ya bodaboda atakuwa na mahali ya kukopa pesa, mfanyabiashara hapa sokoni atakuwa na mahali ya kukopa pesa. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa hautaenda huko Kisii ati kwa kaunti kupata hiyo pesa, tutalete mpaka kwa wodi yako, ndio kila mtu ainue biashara yake kutoka chini kwenda juu, kutoka bottom kwenda up. Tunaelewana? Sikizeni, mimi nimekuja hapa Kisii mara nyingi. Nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda, sio mara moja. Nimefanya hapa harambee ya bodaboda karibu mara 15. Nimefanya harambee hapa ya kina mama karibu mara 15. Mpaka ule mzee wa kitendawili akaanza kulalamika, anasema, "Oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui huyu deputy president anatoa wapi pesa. Ati ametoa milioni 2 kwa kina mama mahali fulani, ametoa milioni 2 kwa bodaboda mahali fulani." Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Ibacho na nimkumbushe mzee wa kitendawili awache kulalamika shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Ibacho, sisi kama serikali tumeweka bilioni 100 kwa kampuni moja inaitwa Kenya Airways. Kwani tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi iko makosa? Iko makosa? Kwani mama mboga alipi ushuru? Si analipa? Na bodaboda alipi ushuru? Na mtu mfanyabiashara wa hapa chini alipi ushuru? Watu wawache madharau nani. Hii Kenya tutatengeneza Kenya ya kila mtu. Tunaelewana watu wa Ibacho? Tunaelewana? Jambo la tatu tunawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Kila mkulima azalishe chakula na mazao ya kutosha, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni maziwa, kama ni ndizi, kila mtu, na tupunguze gharama ya mbolea. Leo mbolea ni 7,000. Tunawaambia wakati mimi nimekuwa waziri wa kilimo ilikuwa 2500. Tunawatangazia hapa kama Kenya Kwanza kwamba baada ya hii tunateremsha tena bei ya mbolea mpaka 2500, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ibacho tunaelewana? Ibacho tunaelewana? Jambo letu la nne, mkituona tukisimama hapa, tunawaambia watu wa Ibacho, Nyaribari, Masaba na tena Kisii na Wakenya wote, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya December this year, tunawatangazia ya kwamba kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na wewe ambaye huna pesa ya kulipia Serikali ya Kenya itakulipia. Tunataka kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya kupitia NHIF itakuwa imepanga vile ya kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi wanapoteza mali yao, wanauza ng'ombe zao, wanauza ploti zao, wanauza mali yao kwa sababu ya mambo ya matibabu. Lakini tunawaambia before December this year, God willing, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya NHIF. Watu wa Ibacho, tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Mnakubali tutembee na Mwami Musalia Mudavadi? Mnakubali tutembee na Moses Wetangula? Mnakubali tutembee na Hasla William Ruto? Na hawa viongozi wa Kisii? Mnasema tutatembea pamoja? Mnasema tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaambie, huyu Mheshimiwa Musalia Mudavadi 207, mimi na Musalia hapa tulisaidia mzee wa kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Si mimi ndiye Musalia ndio tulimsukuma mpaka akakuwa prime minister? Si ni kweli? Huyu Moses Wetangula na huyu Musalia, wakati mimi nilichoka mapema, mimi nikaondoka, nikawaachia hao wakasukuma. Sasa wamesukuma 2013, wamesukuma 2017, imeshindikana. Si namna hiyo? Na siku hiyo sisi tulikuwa tunasukuma mzee wa kitendawili, alikuwa na nguvu na alikuwa na uwezo wa kusimamia serikali. Mimi nauliza nyinyi, kwa hii nchi ya Kenya yenye iko na madeni kiasi hii, matatizo mengi ya vijana kiasi hii, matatizo ya mambo ya ukosefu wa kazi kiasi hii, nyinyi mnaona, hata nyinyi mkipima, wacha tuwache kudanganyana, hata nyinyi mkipima, huyo mzee wa kitendawili bado anaweza hii kazi kweli ya kuendesha hii mambo ya Kenya hii? Bila ya kuonea mtu, bila ya kuonea mtu, mkipima kweli huyo mzee bado anaelewa hiyo kazi? Anawezana na hiyo kazi? Hata wale wanamsukuma saa hizi, hata wale wanamsukuma saa hizi wanajua huyo mzee hawezi, lakini wanamsukuma ndio wao bila ya kuchaguliwa watusimamie kupitia huyo mzee, wakiweka huyo mzee kama kibaraka wao huko mbele. Nyinyi mtakubali mtu hajachaguliwa aendeshe mambo ya Kenya? Mtakubali mtu hajachaguliwa aendeshe mambo ya Kenya? So wale wanasimama nyuma ya mzee wa kitendawili watoke nyuma ya mzee wa kitendawili, wakuje washindane na sisi. Wacheni kusumbua mzee wa kitendawili, hawezi hiyo kazi saa hii. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Yeah, so those who are driving this project with the intention of installing a puppet who will not be able to govern so that they can govern behind without being elected, we are telling them, come out of the shadows. Don't pretend so that we can compete with you. Forget about Mzee Raila Odinga. Tuachane na huyo mzee apumzike. Hawa wenye wanasukuma yeye wakuje washindane na sisi. Ama namna gani, watu wa Ibacho? Tunaelewana? Tutatembea pamoja. Tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza kura yenu, watu wa Ibacho. Mtatembea na sisi? Mnasema tutembee na mzee Machogu? Eh? Tembee na mzee Machogu. Tutembee na mzee Magara hapa. Tutembee na hao wazee wote. Na hao pamoja na vijana. Pamoja na kina mama. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko?
Kila mtu anataka kitu kwa mfuko. So wacha mimi niulize nyinyi swali moja ya mwisho. Sawa sawa? Wacha niulize nyinyi swali moja ya mwisho. Hii mashindano kati yetu na Bwana Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si namna hiyo? Hapa Kisii, mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, hapa barabara tumejenga karibu 450 kilometers. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima from 30,000 mpaka 140,000. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges tano mpya hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kuna barabara gani alipanga ikajengwa? Aliunganisha stima mahali popote? TTI alijenga mahali popote? Kwa sababu nyinyi ndio kuamua na nyinyi ndio mtaandika watu kazi. Mtaandika kazi watu wa Kenya Kwanza ama watu ya Kitendawili? Watu ya Kenya Kwanza. Hebu nione wale wanasema kazi ni ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Sasa unajua mimi ndio Mkisii wa upande ule, kweli ama uongo? Maragoli na Kisii si namna hiyo? Nyinyi mnashika hapa na mimi nashika huko. Sasa yangu yatakuwa machache sana, na niliona kijana mzuri hapa, nimefurahishwa na yeye sana, kijana wa vuvuzela amejipaka rangi. Huyo kijana ameenda wapi? Anaitwa seneta. Aya, nikimaliza nataka nipigwe picha na huyo kijana tuonyeshe kabisa Kisii imewaka namna hiyo. Haya, ndugu na dada, nataka nichukulie pahali Deputy President amewachia. Sasa Kisii ni kaunti moja ambayo inakuza majani chai kwa wingi sana, kweli ama uongo? Nataka niulize wa Kisii, mumewahi kuona bonus ile mumeona mwaka huu? Walikuwa nalipa shilingi 5 ama 7, si ndio? Inawezekana kweli pahali tunataka tuinue uchumi wa Wakenya kwamba tunaweza kulipa yule mkulima wa majani chai kama yale, tunamwambia mwaka mzima bonus yake ni shilingi 5. Huo ni ungwana? Huo ni ungwana? Wacha sasa nimweleze kitendawili hiki. Ni kwa nini wanatulipa pesa kidogo kama wakulima wa majani chai? Wanatulipa kidogo kwa sababu serikali ya Kenya, hiyo mbio yao kwa mambo ya kiuchumi ambayo haikuenda vizuri, wamekopa kiholela, wanafuliza sana na manchi za kitaifa, na hiyo fuliza ndio sasa imekuja chini. Ile bonus ya mkulima wa majani chai inakatwa ndio iende kulipa fuliza ya serikali kule juu. Hatutaki hii maneno iendelee. Hatuwezi tukakubali mkulima wa Kenya adhulumiwe kwa sababu watu wamekopa kiholela holela. This cannot happen. Tumekataa. Tusidanganyane. Ikiwa tutazidi kuishi vile tunaishi, basi tutaleta shida katika Kenya. Na ndio kwa sababu tumeungana. Tumesema kwamba chama cha UDA, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya, cha Moses Wetangula, tuje pamoja kwa sababu sisi wote tunalenga uchumi, tuinue Mkenya kutoka kwa hali ya ufukara. Hakuna haja ya sisi kutembea njia tofauti. Tuje pamoja tarehe 9 mwezi wa August, tuwe na uchaguzi, tushinde kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1.
Tunataka tushinde kwa round 1 kwa sababu hatutaki kuenda kwa Supreme Court vile tulienda wakati ule, wakati Maraga alikuwa kule. We do not want to have a decision that is not clear. We want a decision that is 100% clear. Ili tarehe 10 baada ya uchaguzi serikali ya Kenya Kwanza inaundwa ili Wakenya wapate serikali ya kuwahudumia. That is why we came together. Jambo la pili, kwa sababu nataka niende haraka. Uhuru Kenyatta ndio patron wa Azimio. Yeye ndio patron wa Azimio. Na Azimio ni project. Azimio sio chaguo la Wakenya. Azimio ni project. Amechukua Tinga kitandawili amweke hapo. Hivi karibuni anataka amchagulie naibu ili yeye akae patron, Tinga akuwe hapo kama project, naibu wake awe project number 2, alafu Uhuru afanye remote control. Serikali itakuwa ya remote control. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Mnataka serikali ya remote control? Tunataka serikali ambayo tunajua it will make decisions and it will have a functioning cabinet. Hiyo ndio serikali tunataka. Tunataka serikali ambayo itaaminika. Tunataka serikali ambayo italeta confidence kwa Wakenya. Kwa Wakenya na wale wanataka kuweka rasilimali yao hapa. Na ndio kwa sababu tumekuja pamoja kama Kenya Kwanza, so that we can seek the mandate of the people of Kenya, Wakisii wakiwemo, kwamba tupatie mandate so that we can be a proper government that will be respected, that will do the work for the people of Kenya. Ndio mimi nawaomba watu wa Kisii tusimame pamoja. La mwisho, tumeingia kipindi cha lala salama. Hata ukipewa waziri saa hii ni lala salama. Hata ukipewa permanent secretary saa hii ni lala salama. Kwa sababu serikali ya Uhuru inakwisha tarehe 8 mwezi wa August. Sasa wewe ukiambiwa umekuwa waziri kwa miezi miwili mitatu, si hiyo ni chambo ya kukudanganya tu? Wachana na hiyo maneno, muweke serikali ya Kenya Kwanza ndani. Sisi tutafute Mkisii maarufu hapa na kwengine, akuwe waziri, akuwe permanent secretary, akuwe MD na akuwe na nafasi ya kutosha kwa serikali mpya kutekeleza wajibu na kuhudumia Wakenya. Hapana hii mambo ya chambo ya miezi miwili mitatu, wachana na hiyo, mtadanganywa. Tusidanganyane bwana, hatupangwingwi, hatupangingwi, tusidanganyane kabisa. Tunaelewana? Tuko pamoja kabisa. Hebu fanya hivi mkono. Haya, sasa nataka nijue earthquake imeingia Kisii ama haijaingia? Earthquake! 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 Asante sana. Sasa nipatie ndugu yangu Mheshimiwa Weta, lakini huyu kijana pande kidogo, panda kidogo, panda hapa. Haya, piga vuvuzela moja. Sasa kabisa. Tena kijana, napiga vuvuzela. Asante sana. Sasa nataka nipeane kwa Moses Masika Wetangula. Wakomoha. Haya, Moses Masika Wetangula.
Ndugu zetu wa Nyaribari Masaba, mjambo? Hamjambo tena. Vandu vamindo buyamole. Nimekuja tuonane mundu humundu. Mundu, leo tumekuja hapa tukiwa na furaha kwa sababu mmetoka kwa wingi sana kuonyesha upendo wenu na sapoti yenu kwa Kenya Kwanza. Sisi kama Kenya Kwanza tumekuja pamoja ili kuhakikisha ya kwamba tunaboresha maisha ya Mkenya na tunahakikisha Project Raila to create a puppet government, to create a stooge of a president inashindwa, na hii itashindwa kama tunaungana. Nyinyi jamii ya Omogusii ni watu wazuri sana. Huko kwangu Bungoma, jirani yangu mwenye tunaombana maji na chumvi ni Mkisii, tunakaa na yeye, ni mtu mzuri sana. Kura ya Wakisii huko kwetu yote inaangukanga kwa debe ya Ford Kenya. Tunawafanya kazi mzuri kabisa kabisa. Ndiyo nimekuja hapa kwenu kuwaambia sisi kama serikali ya awamu ya tano ya UDA, ANC, Ford Kenya na wenzetu kutoka kila sehemu ya nchi, tunataka kuleta a real difference kwa maisha ya mwananchi. Tunataka kuhakikisha kila mwananchi wa Kenya, awe mama pima, awe mama mboga, awe bodaboda, ana haki ya kusomesha mtoto yake mpaka afike university, akuwe daktari awe engineer. Na hiyo itafanyika kama tutawezesha wazazi kupata watoto wao shuleni bila malipo. Tutawaletea elimu ambayo itagharamiwa na serikali. Saa hizi hata wakisema elimu ni ya bure, mtoto akienda shule anaambiwa leta pesa ya kalamu, ya uniform, ya kununua basi, ya lunch, ya sijui nini, ya games. We want to make sure mzazi anahakikisha mtoto anaenda shule, serikali inahakikisha mtoto anasoma. Jambo lingine, hapa Kisii, nyinyi ni wakulima mashuhuri sana. Munalima ndizi, munalima chai. Zamani mlikuwa mnalima kahawa sana, lakini hii ukulima imedidimia kwa sababu ya mipangilio mibaya ya serikali. Saa hizi wakulima wa mahindi, mbolea hakuna mkulima anaweza bei iliyoko sasa. Bei ya mbolea sasa ni shilingi 7,000 kwa gunia ya kilo 50. Tutahakikisha hii tunatoa ili mkulima aweze kununua mbolea kwa shilingi 2,500 peke yake. Serikali yetu ya awamu ya tano inazingatia umoja wa wananchi wa Kenya. Mumeona serikali ya Jubilee inayoondoka imeanza sasa kufufua ukabila. Wanaenda Bungoma wanaanzisha chama ya ukabila, wanaenda Northern Kenya chama ya ukabila, kila mahali. We want Kenyans to unite for a purpose of keeping our country together and developing together as one. Shida ya mtu hapa Kisii ni shida ya mtu kule Turkana. Shida ya kule mtu Mandera ni shida ya Mkuria hapa chini. That is the Kenya we want. Jambo lingine tunataka kufanyia mwananchi ni kuhakikisha wale ambao mnafanya biashara ndogo ndogo mna access credit bila shida. Hii mambo ya mabwenyenye kushikana na Safaricom na kufuliza wananchi, hiyo hatutakubali tena. La mwisho ni kuwaomba, ule jamaa anaitwa Machogu ni rafiki yangu sana, alikuwa DC wangu huko kwetu na amekuwa mtu tunafanya kazi na yeye. Ameniambia anatafuta kiti hapa ya kulinda mali ya kaunti ya Kisii. Mtampatia? Mkimpatia mimi nitafurahi, lakini mkitupatia mtu yeyote Wa Kenya Kwanza, mtupatie MCA Kenya Kwanza, mbunge Kenya Kwanza, Senator Kenya Kwanza, ma women rep Kenya Kwanza, governor Kenya Kwanza. Hiyo itatuletea karibu sana kuwa na nyinyi na kuhakikisha mabadiliko inaendelea sawasawa. Kwa hivyo Ford Kenya, ANC na UDA tumeungana for a purpose of making it possible for an ordinary Kenyan to feel the pride of being a Kenyan. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Moses. Sasa niko hapa na viongozi wa Kisii. Niko hapa na Omingo Magara, asimame hapo wasalimiane.
Hey! Nyaribari mbuya more magega. Tuachine gose ntoracha. Nyonyesha salamu za Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Mwagoke goromogani. I want to state for the record that Your Excellency, our fifth president, don't be cowed by any imaginary forces. Wale hawataki watoka serikali, wanataka kupitia mlango wa nyuma kutupatia kiongozi mwingine. Hatutaki project ya Raila Amolo Odinga. Number two, history records there is no president anayetoka anatupatia project inapita. Moja ni ya Uhuru Kenyatta ilianguka. Sawa sawa. Naomba kwamba 2022 mwezi wa 8 tutachagua president wetu huyu na UDA pamoja na watu wake wote. Ninawapenda nyinyi, mnanisaidia zamani, na waomba kiti ya governor Kisii County.
Tuko na mrembo anaitwa Millicent Omanga, seneta kule Nairobi, anaomba kiti ya women rep, lakini huku ni kwao.
Abanyaribari baminto mbuya more mwensi. Tokwana niango, tokwana niango, tokwana niango. Inche noyo inoga iga korunsa kiamo kama Millicent Omanga Nairobi bamanyete buna mama miradi nonkoborie ekerogo keri kia bang'ina etore ekiombe eke kia Kenya Kwanza UDA. UDA Kenya Kwanza ebwataine na Chief Hustler William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Igo nabo toramo togotara igo. Ntete kobaboria abana ba minto. Mwancheranete totare igo. Mwancheranete totare igo. Tiga ngondoro soko bako buna mogoteba ntwancheranete totare igo. Raundi eye ntori gochi kong'ainwa. Inche no mwana omino korunkaga iga. Inche tiga mbatebi omosike oyo William Ruto nere onominated gochia senator inche omwana korukiamo kamaga iga. Igo nomonto anchete omogusii. Na tobona abanto baito abagusii ntobwate omomura oito ori orenge security okoroku Matiang'i ntobamaeti. Nere otenenete abasikari bonsi Kenya engima. Tiga mbaborie abanyaribari baminto orikire omosikari koruga. Tiga mbabori Matiang'i orikire omosikari koruga. Na Ruto rende gaki tang'ete oboseneta. Naende ekere totaete nonye chi emechango y'ekanisa. Ng'o ogochangera chikanisa? Ning'o ogochangera chikanisa? Ekere totaete emechango ya bodaboda ning'o okobachangera? Bono omonto ogotokorera amaya. Ntokomoiraneria amaya. Ntomobeke amabe. Igo twatebire gegoika August. Nere tokoa obonene bwense. Nere tokoa. Tiga ngondera chikura chia Kenya Kwanza gaiga Nyaribari. Asante sana nimbanchete abana ba minto.
Asante sana Mama Millicent. Haya,
Tokwananie, tokwananie, UDA, UDA, mwanche tobe gento ekemo, tomoe chikura, mwakanie project, erieta riane Nyangweso obogabana, mbuya mono.
Haya, tuko na mama pia hapa anatafuta gavana.
Oyo akoroku Rachel Otundo. Oyo Rachel Otundo nkwaningo. Nkwaningo. Oyo Rachel Otundo ekerogo kia obogabana 2022 na omong'ina. Tari boigo. Komoranche mombwatesi, naende mobwatesi William Samoei Ruto. Abanto baminto, enere party ekorespect abang'ina mbuya mono.
Abanto baminto mbuya more, mbuya more. Oyo nero Okeng'o Nyambane. Bono igo togoteba iga, Your Excellency, au wananchi more ready koba wenye nchi, na mtu ambaye atatufanya tuwe wenye nchi ni Hustler, Chief Hustler mwenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ui, namora Abakenya mwensi mbuya more. Oyo nomong'ina Fontina Ngaro, omong'ina ereso. Omokungu bw'ababuraka, omokungu bw'echintakana. Twachire aiga rero ase eng'encho y'oyominto Dr. William Ruto. Hatupanduki, hatuteseki, tuko ndani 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 ya Dr. William Ruto. Omokungu nero oyo. Asanti sana.
Bas, abantu baminto nabakwanire mbuya more. Bwana Yesu asifiwe. Inche ninche omwana oino okoibora kwaino Charles Chweya Matoke. Rero ndero marenga tore nomogoko koba n'abageni baito. Mbuya mono sana. Bono gaki ntagete montegerere. Naende ekang'ana agasinini. Abageni bakogenda nkobasabera nde egento toigwananire. Naende bakogenda nainche momanyete tindi ninde omomura omoremu tori gokwana. Bas ntebe iga. Abamura nigo twatereretu omoino oyo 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 togatebiwa ng'a togende Sigisi, togende Botende torwane esegi. Rero Sigisi erieye Omheshimiwa William Samoei Ruto, Botende Omheshimiwa William Musalia Mudavadi, omosacha ori n'omomura ong'eire obo deputy party leader bwe party ya Amani National Congress. Nakimawateba erio moerio pi bagatong'aina ng'amba toe chipara mbatoete, bagatong'aina ng'amba tore abakungu ebitonga mbatorete. Erio moerio wakasema yangu 10 ya William Samoei 10. Walifanya hivyo. Kwa watebinga Nyasaye basesenie Charles Chweya Matoke, Governor Kisii County, Omomurege Sora, Amani National Congress, Kenya Kwanza.
Haya, abanyai bari baminto nabakwanire mbuya more. Nabakwanire.